Lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Pasipo neno you cannot succeed. Unaweza ukawa na kila kitu lakini ukaona kuna mafanikio ni kitu ambacho ni cha kiroho. Maana ukiwa nacho kitakufanyia, yani kitakupa kibali popote uendapo. Utafanikisha ndoa yako, utafanikisha cheo ulicho nacho, utafanikisha umali zako ulizonazo, utafanikisha kila kitu ambacho unakusudia kwenye maisha. Kwa sababu mafanikio kwa mtoto wa Mungu ni lazima, wala si maombi.
Ndio.
Kwenye Biblia hakuna maombi ya baraka.
Yes.
Yaani hakuna maombi ya utajiri, hakuna maombi ya mali.
Ndio.
No. Lakini Biblia inasema kwamba fanya na mimi nitakupa hichi. Fanya na mimi nitafanya. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba Mungu bariki watu kwa sababu umetabiriwa tu na mchungaji ama umeambiwa pokea ama unaomba sana. Hapana. Kile ambacho unatakiwa kuwa nacho moyoni mwako ni neno. Yesu akasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 28. Akasema njoni kwangu ninyi mnaolemewa na wenye kusumbuka na mizigo. Hakusema mlete mizigo, hapana. Alisema wewe ukiwa umelemewa kuja na mzigo wako.
Ndio.
Unaweza kuwa umelemewa na mzigo wa dhambi, mzigo wa mateso, mzigo wa laana uko juu yako. Njoo na huo mzigo. Alafu akasema ujifunze kwangu ndipo utapata raha. Kwa hivyo raha na amani na kuishi maisha ya ushindi ni kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa sababu neno ni power. Ukisema umeokoka without power, wewe hujaokoka. Mtu yote aliyeokoka ana nguvu ndani yake. Ndio maana mtoto yote wa Mungu hana haja ya kuogopa mchawi. Ukisikia Mkristo akikwambia pastor, ninaona kama nimelogwa, huyo sio Mkristo. Mkristo wa kweli harogeki wala hawezi kulogwa kwa namna yoyote, kwa sababu ana Mungu ndani yake.
Amen.
Paulo akasema sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. Kwa hivyo lazima ustadi neno, umuelewe Mungu. Tunaposoma Biblia tunasoma neno, yani neno ni Kristo. Tunaposoma neno ni tabia ya uungu. Kwa hivyo unapoelewa tabia ya uungu na ni nini makusudi yake, utatembea na power ndani yako. Sema amina.
Amen.
Wewe hautaogopa wachawi. Wachawi ndio watakao kukimbia. Leo tuna Wakristo wanarogwa na ndio wamejazwa makanisani, wanapanda mbegu ili uchawi uondolewe, wanapanda mbegu nyota zao zirejeshwe, na wameokoka huko kanisani miaka 10, wewe hujaokoka. Yaani ukilogwa na aliyekuloga wote ni washetani. Hauna haja ya kulaumu mwingine, maana ukilogwa maana yake huna Mungu. Kwa hivyo aliyekuloga alifanikiwa kukuloga kwa sababu ufalme wako ulioko ndani yako si wa Mungu.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maana ya ufalme? Wacha nikupe siri. Hata ukisoma kwenye Biblia yako utaelewa. Wakati Mungu alipomuumba Adam, hakuna siku Adam angeenda kuomba Mungu ambariki. Hakuna siku Adam angeenda kuomba Mungu ampatie shamba ama ampatie vitu. Mungu alikuwa amempatia vitu vyote. Kwa hivyo alikuwa anamiliki. Kwa hivyo yeye kukutana na Mungu ni kuabudu tu Mungu wake, ni kumsikiza tu Mungu wake, ni kumtii tu Mungu wake. Na ndipo Mungu akampa mamlaka yote, akamwambia kila kitu kiko chini ya uwezo wako. Akamwambia vitu vya angani, vya kwenye ardhi na vya majini chini ya dunia, nimekupa ukamiliki ukatawale vyote. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mkristo anahitaji kuwa na ufahamu tu wa kulijua neno. Neno la Mungu likiwa ndani yako utafanikiwa. Shetani apende asipende.
Ndio.
Mimi ni mtu niliyefanikiwa. Usinione tunatembea hivi. Ni mtu niliyefanikiwa na nimefanikiwa kwa sababu ya neno. Nikiishi maisha yangu ni kama ukikaa na mimi unaweza ukaniita mchawi. Maana utaona kama mazingaumbwe. Unaona nimekaa na wewe hapa natembea hivi, niko pale, niko hapa. Lakini ukija ukinilinganisha na wewe utakuta tuko mbali sana. You know why? Kwa sababu nimemjua Kristo ambaye anaweza kukufanya ukaishi hata bila fedha, lakini ukaishi kama watu wa matajiri. Sema amina.
Amen.
Asema amina.
Amen.
Maana ukiwa na Mungu kweli, hata magonjwa yanakuogopa, hata vita vya kichawi vinakuogopa, hata wanaokusudia mabaya juu yako watakimbia, kwa sababu unamjua Kristo ndani yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Yesu alishinda kifo na mauti, leo yuko hai. Ukimpokea na wewe utaitwa mshindi. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nikufundishe namna ya kufanikiwa na uweze kustawi kwenye maisha yako. Utafanikiwaje na kustawi? Sio kuambiwa receive, hapana. Sio kuambiwa na pastor wako, hapana. Sikatai pastor kukuombea. Sikatai pastor kukuambia receive, hapana. Inawezekana kwa sababu watumishi wa Mungu wamepewa authority. Lakini wanapotamka lazima kuwe na mpokeaji ambaye neno la Mungu liko ndani yake, ni muombaji na ni mtu ambaye anatembea na kujifunza Mungu. Kwa hivyo wakati pastor anasema pokea, pastor anatamani upokee ndio, lakini unaweza usipokee, maana yeye hajui moyoni mwako. Mungu ndiye anayejua moyo wa huyu mtu, maana Mungu angalii nje kama wanadamu, anaangalia ndani. Kwa hivyo kuna pretenders waliokoka, wako kanisani lakini wana mipango ya kando, wako kanisani lakini ni wanyang'anyi na waizi. Sikiliza nikupe siri, ukitaka kufanikiwa, hasema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huwezi kunikuta nimeenda kwa Katoloni ama nimeenda Investigate ama sijui nimeenda Karura kwenda kuomba Mungu anipe gari, Mungu anipe nyumba. No, never. Hiyo ilikuwa ni maombi ya class 1 wakati ambapo niliokoka. Lakini kuna kiwango nilifika, nikafika university. Sasa ninamuelewa Mungu. Ninaweza nikamka nikasema nitajenga ama nitanunua gari na gari lazima likuje mahali lilipo. Sema amina.
Amen.
Ah, sema amina.
Amen.
Because you know why? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alisema dunia iwepo na ikawa, akasema viumbe viwepo vikawa. Mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, na isitoshe nimeokolewa na nimepewa uwezo wa kufanyika mwana. Mwana wa nyoka ni nyoka, mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, na mwana wa Mungu ni Mungu. Sema amina.
Amen.
Sipige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wewe ukiwa mwekoka hakuna haja usiku ile usiku kucha ukisema shetani shindwa, huyu mama amesema ataniendea Kitui, sijui nitampiga ninashinda. Ah, shetani sasa hiyo anakuchekelewa. Mtu ambaye ana nguvu za Mungu ndani yake anasemaga umesema unaenda Kitui, okay, unaenda Tanzania sawa, unaenda Nigeria sawa, na kamata hiyo miguu yako hautakwenda na utaona. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nataka nisome kitabu kile cha Joshua chapter 1 from verse 7. Leo hata tujifunze neno. Mtu wa Mungu, unachohitaji ni neno. Siku hizi watu wamebeba mchanga mpaka michanga kwa vibeti. Mchawi imebeba irisi na Mkristo naye yuko pale kwenye kazi yake anamwaga mafuta. Anasema kwa jina la Yesu, wachawi washindwe. Wachawi hawaogopi mafuta uliobeba, wanaogopa neno ambalo liko ndani yako. Wanaogopa mtu ambaye ameacha dhambi na kutembea na Mungu. Sema amina.
Amen.
Hicho tu ndio shetani anaogopa. Ukitaka kumpiga shetani, hata usiposema ashindwe, already ameshindwa. Kama utaishi maisha matakatifu na Mungu akae ndani yako. Sema amina.
Amen.
Mungu anatupenda sote. Soma tusikie.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Yoshua 1 mstari wa 7.
Nasema nini?
Uwe hodari tu
Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote ndiyo amuru Musa mtumishi wangu.
na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Anamwambia usiache kwenda mkono wa kuume ama mkono wa kushoto. Anamwambia upate kufanikiwa sana kila unapokwenda.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku.
Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake. Sasa Wakristo tulionao leo hawana neno. Kazi ni kwenda kanisani tu Jumapili, wengine hata kanisani hawaendi, hawana time na Mungu wao, hawajifunzi kuhusu Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Wacha nikupe siri, hata mganga anajifunza kwa shetani ndio anaweza kufanya miracle.
Ndio.
Mganga hawezi kuperform miracle kama hajajifunza kwa shetani.
Yes.
Lazima kwanza ajifunze kwa shetani.
Ndio.
Akishajifunza anaweza kuperform miracle.
Kweli.
Maana hata shetani ana miujiza yake.
Ndio.
Tofauti ya Mungu na shetani, shetani mharibifu. Maana hata akifanya muujiza, lengo la muujiza ule ni kupata nafsi yako alafu akuharibu. Lakini Mungu anapofanya muujiza anakutengeneza, unakuwa mtu ambaye umekamilika moyoni mwako, unatembea naye, alafu anakufanikisha kila uendako. Sema amina.
Amen.
Ambia Joshua kile utakachokifanya ni kitu peke yake. Hata akamwambia amuombe, no. Hakuambia kafunge, hapana. Alimwambia utazingatia sheria ambayo nilimpa Musa mtumishi wangu. Alafu anamwambia kitabu cha Torati kitoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, kisha utafanikiwa, alafu utastawi. Ah, sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kinachofanya Mkristo ufanikiwe si maombi, hapana. Maombi ya kuomba vitu ni ya mtu aliyeokoka juzi na jana, hana mwezi kwenye wokovu. Hiyo ni klasi yake. Lakini kuna klasi Mkristo umefika, umekaa miaka 5 kwenye kanisa, unaweza ukakomandi vitu vikafanyika. Hauombi kwa sababu uko na shida, unaomba kwa sababu unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Unaomba kwa sababu unamhitaji uwepo wa Mungu ndani yako. Maana hata Yesu hakuanza huduma akiwa sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba alienda akafunga siku 40. Hakuwa anaomba kwa sababu ya shida zake, alikuwa anatafuta uwepo wa Mungu. Alipoingia mitaani Yesu, maana Biblia inasema kwamba alipotoka kwenye maombi alitoka na nguvu za Roho Mtakatifu. Sikiza nikupe siri, alipoingia mitaani Yesu hakuwa anaombea wagonjwa, hapana.
Ndio.
Alikuwa akikuta mgonjwa anamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Mgonjwa anasema nataka kupona, anamwambia basi pona.
Anakutana maiti imebebwa. Yesu anauliza, mama, hii ni kitu gani? Anamwambia ni mtoto wangu wa pekee ambaye nilikuwa nimemzaa, sina mume na huyu amekufa, sina msaada mahali pengine. Anamwambia fungua jeneza, anamwambia kijana amka. Hakuombea mgonjwa, wala Yesu hajatutuma tuombee wagonjwa. Anasema kwenye kitabu cha Matthew chapter 10 verse 8, pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, mtoeni mapepo, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hivyo ukiwa na Mungu ndani yako, hata kazi yako unaicommand vile unataka na inafanyika. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka kutembea na nguvu za Mungu, lazima uwe msomaji neno wa kulitafakari mchana na usiku. Lazima uwe unatembea nalo. Lazima uwe muombaji. Hauombi kwa sababu kuna shida, hapana. Ukitusikia tuko Morning Glory tunaomba, sio kwa sababu tuna shida, hapana. Tunamtafuta Mungu azidi kukaa ndani yetu, azidi kutupa power. Maana kitabu cha Psalms 105 verse 4 inasema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikiwa ndani yako, hata waganga wachawi hawana nguvu juu yako, maana wewe ni mtawala. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Lengo la Mungu kumtoa Yesu mbinguni, akashuka kama mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu, akateswa. Maana yake Mungu alikuja kuturejesha pale Adamu alikuwa. Maana Adamu alipoteza mafanikio pale kwenye bustani ya Eden, alipoteza utawala, alipoteza umiliki kwenye bustani ya Eden. Maana alipotenda dhambi alijiona uko uchi. Maana yake uwepo wa Mungu umemuondokea. Maana si mavazi yalianguka, ni uchi alikuwa nao wa uwepo wa Mungu kuondoka ndani yake, akawa mkimbizi katika nchi ambayo alipewa aweze kuitawala. Kwa hivyo na Mungu Yesu alitolewa ili kwamba tukimwamini arejeshe tuweze kumiliki katika jina
la Yesu.
Tuseme amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata iwe umesoma haujasoma, Mungu anaweza kufanikisha. Sikiza nikupe siri. Mimi naye niona hapa hata primary sikwenda, nilienda madarasa machache na nikakimbia. Ya, sema amina.
Amen.
Sikuelewa lolote, lakini leo nimekuwa mtu ambaye Mungu anaweza kunitumia anywhere. Popote hapo kwenda namuona Mungu. Sometimes naona mtu amekuja ofisini kwangu, ana PhD yake, ananisikiliza, nampa mashauri, alafu mimi sijasoma, mpaka moyoni namwambia Mungu wewe ni wa ajabu. Kumbe watu wamepoteza kitu kizuri namna hii kwa sababu ya dhambi. Tunapogeuka kwako Bwana, unatusamehe na unaanza nasi maisha mapya. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nisikilize mtu wa Mungu. Anachotaka Mungu ni umpatie Yesu tu maisha yako. Unajua neno la Mungu ni Mungu. Sikiza. Kitabu cha John chapter 1 verse 1 nasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, vyote vilifanyika kwa huyo. Mstari wa 14 anasema huyo neno akafanyika mwili, akazaliwa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama mwana. Kwa hivyo asili ya Yesu ni Mungu, lakini akatoa mwili akazaliwa kama mwanadamu. Maana Mungu alitaka kuwafili wanadamu, atembee kama wao, aongee kama wao. Tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 12 akasema watu waliompokea, walipokea nani? Hilo neno. Walipompokea aliwapa uwezo. Maana uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Nini maana uwezo? Ni kitu kinachokubadilisha ambacho kibinadamu huwezi kubadilika, lakini kwa sababu umempokea Kristo, nguvu ya Mungu inakuja ndani yako, inakuchange. Ukishabadilika sasa anza kujifunza. Maana kuzaliwa mara pili ni kuokoka. Ukishaokoka umezaliwa kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo lazima alikulie neno, atembee na neno, aanze kujifunza hilo neno. Hilo neno ambalo ni power, ambalo ni mamlaka, ambalo ni authority. Sema amina.
Amen.
Ukishajifunza hilo neno utakuwa kama neno. Sema amina.
Amen.
Hata mtoto uliyemzaa, mimi mtoto wangu leo ni jana. Sikiliza nikupe siri. Wakati nimekaa miaka 15 bila mtoto, nilipopata mtoto wa kwanza nilijifunza kitu kikubwa sana. Maana mtoto wetu huyo wa kwanza hakutambaa, hata wa pili, hata wa tatu, huyo wa nne ndio ametambaa. Nilistuka tu mke wangu ananiambia, angalia ndio huyo. Nikaona kama mtu anatembea. He. Nasema kwani mazingaombwe ametembea saa ngapi? Na ni usiku, ilikuwa kitu kama saa 2. Ukitaka kumshika analeta vita, hataki. Ikafika mahali ukimwekea chakula ukitaka kumlisha hataki. Hivyo ndivyo Wakristo tunapaswa kuwa. Unatakiwa ukizaliwa tu katika roho, ukue kiroho, ufike mahali unaweza kujitembeza mwenyewe.
Unaweza kuapply vitu mwenyewe kwa nguvu zilizoko ndani yako. Kitasababisha nguvu hiyo ndani yako ni kujifunza neno na kuliishi hilo neno na kuwa mwombaji, si kwa sababu uko na shida, lakini kwa sababu unataka uwepo wa Mungu uzidi kukaa ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa ukitembea mahali popote huna haja ya kuombaomba kila wakati. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kukomandi, kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kuumba. Kazi unayoitaka iumbe mwenyewe, iseme sasa. Ule kile unachokiamini kiseme, kitafanyika. Sema mwaka huu nitakuwa na gari. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilipookoka nilipata neema, nikajifunza neno la Mungu kwa kiwango kikubwa. Na wakati huo nilikuwa sina kazi, nilikuwa nakaa Gikomba. Nafanya kazi Gikomba wakati huo, lakini kazi ikawa imeisha wakati nilikuwa ni mgonjwa. Sasa nikawa natembea Dandora na mguu mpaka Gikomba. Sasa wakati nimeokoka nikajifunza yale maneno kwa muda mchache, lakini yaliingia ndani yangu. Yule mtumishi ambaye tuliokokea kwake alikuwa ni mtu ambaye ana imani isiyokuwa ya kawaida. Sasa akatufunza mambo ambayo yaliingia kwenye akili. Sasa nikawa natembea kule Gikomba, nimetoka Dandora na mguu, nasema iko siku nitanunua gari, iko siku nitaenda ng'ambo, nitanunua. Ninyi mmesoma mpaka mmeenda pale university, lakini mimi nitaenda mpaka Amerika na nitahubiri na Kiswahili, watafute mkalimani wao. Sitaki kujua kile ambacho kiko ndani yangu ndio takitamani. Wakasema huyu kijana anaongea ni kichaa, ameokoka kachanganyikiwa. Maana sina kazi, nimekuja tu pale naongea tu kama kichaa. Sikiliza, neno la Mungu likiwa ndani yako ni power. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuamini wakati Mungu aliponibariki. Nikavuta gari moja inaitwa Super Custom. Kama kuna watu waliwahi kuona hilo gari, sijui kama limeonekana hapa. Nilikuja nalo wakati huku kulikuwa hajajengwa sana. Nikanunua gari nikiwa kijana. Nikaliagiza. Ile gari alikuja kwa sababu nina pesa, hapana. Kumbuka sina kazi, sina chochote. Lakini nilikuwa na create. Na siku moja nikajipata nimeingia kwenye ndege naenda ng'ambo. Si kwa sababu niko na uwezo, nimesoma. Mimi hata nilipofika huko hata sijui kuongea na watu Kiswahili, Kizungu, naona watu wanaongea Kizungu yao na mimi naongea na kile najua. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukishampata Kristo haijalishi umesoma, haujasoma. Haijalishi umetoka kwenye familia maskini ama familia tajiri, Mungu anaweza kukubadilisha ukawa mtu tofauti.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Walikuita malaya, watakuita mtume. Walikuita jambazi, wanakuita nabii. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Walikuita mlevi, wanakuita mwinjilisti. Maana Mungu anakubadilisha. Mimi nilikuwa mlevi wa ajabu. Nilikuwa nakunywa pombe mpaka asubuhi. Mabaya kule town nimeenda. Kwa naita sijui Monte Carlo huko, sijui Good Hope, sijui kama hizo mabata leo kama ziko. I don't know. Kwa tunaenda kwenye mabaa unakaa mpaka asubuhi. Unajua pombe ukishaikunywa inakutumaga usilale peke yako. Unaona kamshana kamekaa pale hata kama kameoza hujui. Nakumbuka siku moja nilienda, tulifungua baa moja hapo Kariobangi South inaitwa Mautini. Hiyo baa ikijengwa sisi wa kwanza kulifungua. Nikachukua mdada mmoja hapo nikiwa nimelewa. Nikalala naye usiku, asubuhi nimeamka nikamkuta ameungua pande yote hivi. Nikabeba troza nikateremka nayo pole pole, nikamwambia Ochiba nifungulie mlango tafadhali. Ninavaa troza nikiondoka. Nisikilize mtu wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Yaani unajua unaweza ukasema wewe ni ulevi ni faida, kumbe ni hasara. Maana ulevi na kufanya unaona mambo mageni. Biblia inasema kwamba ni nani anaweza kuona mambo mageni? Ni yule mtu mlevi, anakaa sana kwenye ulevi, macho yake yanaona mambo mageni. Unajidanganya, nasema nitakuwa na gari jo, nitakuwa na gorojo, nitaoa mke wa kitasha jo. Ni ujinga umejazwa ndani ya moyo wako, kwa sababu ile pombe ina mapepo ndani yake. Lakini ukishampata Kristo anaweza kubadilisha maisha yako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nachonga miraa ilikuwa inaitwa asili. Kuna meri mmoja pale Majengo ndio nilikuwa naenda kwake. Wakati nina pesa namwambia kijana, nataka uniwekee asili yangu hapa. Naichonga, naichonga. Nakumbuka kule Dandora kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Gatheru. Wanawake walikuwa na jihani hapo, wanajiuza. Na walikuwa wanaheshimiana kweli. Ukibageni na moja alafu mkosane, hautabageni na mwingine, wote wanakukataa, wanalindana. Jamaa mmoja alikuwa ameenda hapa anaitwa Msalaba, akachukua demu mwingine hapo. Baada ya saa ile anaenda akaona anatembea hivi. Sasa na ulevi ule, maana hana mahali pa kupozea hiyo ujinga wake, ilibidi atoke naye tu, kwa sababu ni ulevi. Lakini ukishampata Kristo anakupa maarifa.
Ndio.
Kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 9 na 9 10 inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha hekima. Kunywa pombe ni umaskini, si utajiri, hapana. Biblia inasema kwamba mpe pombe umaskini alewe, asahau na shida zake. Kwa sababu Biblia, kwa nini Biblia inasema hivyo? Kuna watu wanafikiria kulewa ni utajiri, kulewa ni umaskini. Yaani huwezi kuwa umetosheka na Kristo ukaenda kulewa. Ukimpata Kristo unalewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unafanya Mambo mema, huwezi kufanya mambo mabaya. Maana baada ya kula kunywa pombe unaanza kuona mapaja ya mwanamke. Na wakati huo mimi nilikuwa sijui kuangalia sura, nilikuwa naangaliaga miguu, nikiona miguu ya Guinness naangalia, sema hiyo ndio safi. Unaamka asubuhi unaangalia sura lingine ni kama limegongwa na Kenya basi. Unaamua kutoweka tu ukiwa miguu, unasema sitarudi tena kwenye pombe. Lakini jioni unajipata tena pale pale. Unakuta uko na kademu unaenda kukojoa, unasema leo nitakaweza, leo katajua. Wewe unawezwa, ni si wewe utakaweza, ni wewe unawezwa, wewe ndio una akili.
Ndio. Ndio.
Ndio maana lazima mpate Kristo akae maishani mwako, akusaidie. Kutembea na kila mwanamke si akili, ni uchupumbavu, sio ujanja, ni ujinga. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa.
Hallelujah.
Wale watu wa pikipiki wamekasirika, wapige makofi. Simupige makofi wazee wangu hapo. Sema amina.
Amen.
Nasema mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wangapi wameshaona hiyo? Umekunywa pombe, umelewa, kiroro iko hapa. Umeacha kademu kwenye meza pale, unaenda kukojoa, unasema leo katajua kajui. Wewe ndio haujui. Unakuliwa mpaka unaacha mke wako na watoto wako wazuri. Unajifanya mjanja, unafilisika. Ukizeeka mambo yameharibika, unaanza kubandika vibandiko kwa nyumba yako. Aliyekupa ndiye aliyeninyima. Nani alikwambia alikunyima Mungu? Ni ujinga ulikufanya uwe maskini. Lakini ukimpata Kristo anakupa utajiri wa kweli. Anamwambia Joshua, utastawi, utafanikiwa, kisha utastawi utakaposikia sauti yangu na kuyatii yale ambayo nakuagiza. Sema amina.
Amen.
Psalms chapter 1 verse 1. Hii nataka usikie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nakula miraa, unasikia napanga kabisa. Joe, mimi nitaoa mke wa kilami chali yangu. Niaje? Joe bana. Unaongea maneno 800 kwa dakika 3. Unajua Joe. Unachonga, unajua Joe. Joe, nitakuja kwenda China Joe. Nitaenda kuleta makontena Joe. Ukiamka asubuhi hauta shilingi hauna. Ile mshahara ulipewa yote imeisha. Unaanza kusema isee, kumeendaje? Maana ulifikiri una akili, kumbe akili hauna. Ndio maana Yesu alikuja kwa sababu alituonea huruma. Yesu anatupenda, atuokoe. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Yaani lengo la Mungu kukuokoa ni akupe akili, akupe ufahamu, ujielewe. Wokovu haumuongezei Mungu chochote. Uokoke usipookoka, Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani maana ya wokovu ni sehemu Mungu aliandaa ili ukimwamini Yesu uishi maisha mazuri. Maana Mungu hataki uteseke, Mungu hataki umie kwenye baa, Mungu hataki kuumia na malaya. Hapana, anataka usalimike, uone maisha yako mazuri, uwe na familia iliyojengeka kimungu, familia iliyobarikiwa. Sio familia ya vidada vinatembea vitovu viko juu, wamechora nyoka mpaka kwenye matiti. Na unakuta kijana eti anakuta demu amechora nyoka kwenye matiti, anamnyonya matiti, wewe ni mtamu jo, wewe ndio unanyonywa. Maana amechora nyoka kwenye matiti. Na wewe unaenda kuinyonya, unasema unakuta demu amechora nge, alafu unatembea naye. Ni maroho yatakumaliza. Ndio maana unaweza ukalala na mwanamke mmoja leo, ulikuwa tajiri ukafilisika, maana ulifikiri ni mwanadamu lala naye, kumbe ni spirit. But you don't know. Roho inatumia mwanadamu. Inaweza kuwa hata ni wewe unatumiwa na shetani hujui. Ukilala na mwanamke na mwanaume wa mtu tu, biashara zake zinaisha. Ndoa inavunjika. Mambo yanaharibika. Maana shetani anakutumia vibaya. Lakini ukimpata Kristo anakubadilisha. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
Tasoma Zaburi 1 mstari wa kwanza.
Aha.
Heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa.
Nasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri asiyokuwa haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi Ndiyo. Nasema bali sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Ehe. Uitafakari mchana na usiku. Nasema atakuwa kama mti uliopandwa Yes. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Yes. Nasema na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu yule asiyekwenda barazani penye mizaha, wala kukaa katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndio anaimpendeza na anaitafakari mchana na usiku. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao mizizi yake imeendea kando kando ya vijito vya maji. Inasemekana hata dhoruba ikija, huo mti hautanyauka. Hata kutokee jua, huo mti bado utaangaza. Ukiwa na Yesu, hata dhoruba itokee, utaishinda katika jina la Yesu. Ndio maana nilikaa miaka 15 bila watoto, lakini nikashinda kwa uwezo wa Mungu aliye ndani yangu, na leo niko na watoto 4. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwenda tu kanisani kuambiwa nimeona nyota yako imepelekwa Mombasa, nimeona umerogwa na nko yako, nimeona kuna nyoka kwenye nyumba yako, hizo nge zinatembea kwa macho yako si za kawaida. Tuma mbegu, tuma mbegu, barikiwe. No. Jifunze neno la Mungu. Liishi neno la Mungu.
Ndio.
Mafanikio si maombi, lazima. Tuseme amen.
Amen.
Hebu tuseme kwa sauti, mafanikio sio maombi.
Mafanikio sio maombi.
Ni lazima.
Ni lazima.
Sema amina.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Atafanikisha ndoa yako, itakuwa salama. Usalama nilionao kwenye ndoa yangu ya miaka 26 si kwa sababu mimi ni mjanja, si kwa sababu niko na akili nyingi, hapana. Ni kwa sababu nimelibeba neno. Neno ndio nguvu yetu, ndio msaada wetu, ndio akili yetu, ndio ufahamu wetu, ndio maarifa yetu. Sema amina.
Amen.
Ukimpata Kristo utaona mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi ukiniona, mimi ndio mwanzilishi wa huduma inaitwa Jesus Discipleship. Na imeenda hapa Tanzania sasa. Na mimi sijasoma. Nakumbuka siku moja nikienda ku apply registration Nyayo House. Wacha nisemee hapa ucheke, ucheke usipocheka shauri yako. Wakaniuliza lete cheti cha shule, nikawaambia mimi sina. Wakaniuliza okay, lete cha academy. Mimi hata academy najua ni nini. Nikawauliza academy ni nini? Wakaitana wakasema, he, huyu tutamsaidia aje? Lakini wakiangalia maneno yanayotoka kinywani mwangu wanaiona hekima ya Mungu. Tuseme amen. Hicho anachoniuliza sikijui, lakini kuna maneno nikiyazungumza wanayasikiliza mpaka wananyamaza. Wanajiuliza huyu mtu ni wa aina gani? Wakaamua kutumana gari mpaka kanisani kwetu kuja kuangalia huyu mtu ni wa aina gani. Wakakuta neema ya Mungu imetembea. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakashangaa, wakaniambia hatuna shida na wewe, kuja kwenye ofisi zetu tuje tuongee. Nikaingia mpaka kule ofisini. Sema amina.
Amen.
Tukahojiana maswali, wakakaa chini na kalamu zao na PhD zao. Na mimi nikakaa pale nikajikuta nawapa neno. Yaani Mungu anaweza kubadilisha kile ambacho kimedharauliwa kikaheshimika, kile ambacho hakifai kikawa ni cha maana. Sema amina.
Amen.
Kwa hivyo kitakachofanya ufanikiwe si elimu ulionayo, hapana. Elimu si mafanikio. Kuna waliofanikiwa lakini katika mambo ya kielimu, lakini katika maisha yao wamefeli. Kutana na baba mmoja akaniambia mimi nimetembea zaidi ya nchi sijui ngapi. Amenitajia nchi mpaka nikashangaa. Lakini zaidi ya nchi sijui ngapi. Ametembea Iran, ametembea Russia, ametembea Amerika, ametembea China, ameenda Hong Kong, ameenda India, ameenda Malaysia, ameenda yani ametembea. Lakini ukimwangalia amelogwa. Hana mahali pa kwenda. Ameshalogwa tayari na hajui. Hana mbele, hana nyuma. Akizungumza Kichina utafikiri amezaliwa China. Akizungumza Kikroatia unafikiri amezaliwa Croatia. Anazungumza lugha mpaka unashindwa hizi lugha alijulia wapi. Na hizo lugha hakusomea, alijifunza kule alikokwenda. Sasa ni mzee. Hana chochote. Kwa sababu nini? Kusoma si ujanja. Elimu sio ujanja. Ujanja ni kukaa na Yesu akupe maarifa. Na kama wewe umepata neema kusoma ukiwa na Yesu, Mungu atakupa maarifa makubwa zaidi. Sema amina.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Wewe ambaye hujapata hiyo neema usijidharau. Muamini Yesu atakubadilisha. Anasema heri mtu yule asiyekwenda barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye utafakari usiku na mchana. Atafananishwa kama mtu uliyopandwa kando ya mto, ambapo mizizi yake imeenezwa katika vijito vya maji. Hata dhoruba ikija, maji jani lake haitang'auka, na kila litendalo litafanikiwa. Mungu anataka ufanikiwe everywhere you go. Ukienda ofisini kuomba kazi, wengine wanakuja wanaomba kazi, wanaambiwa hapa hakuna kazi. Wewe ukienda tu umekanyaga tu, unaambiwa kaa hapo, unataka soda, unataka kofi, ama unataka chai, ama unataka maji. Unaulizwa vitu vya kutumia. Maana unatembea na ujasiri, nguvu ya Mungu ipo ndani yako, ina command. Sema amina.
Amen.
Mungu anasemaje kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15? Nisikilize mtu wa Mungu. Usione tumehubiri kufikiri kuna kitu tumekosa. Hapana.
Na watu wanafikiria tukishapanga spika hivi ni pesa tunataka. Hivi hata hapa hakuna watu wa kulipa hata hii nyumba, inalipwa kila wakati. Sio pesa yako tunataka, ni nafsi yako. Mimi wakati Yesu aliponiponya nilimwambia Mungu nisaidie nihubiri ukweli. Hata kama kuna mtu atajua akuja atoe sadaka, atoe kihalali, akijua anafanya nini. Sio yule anatoa akiwa hajui chochote. Ni kudanganywa tu na kumanipulatiwa na akili zake zimebrainwashiwa, hajielewi. Lakini nataka watu ambao watakuwa na hekima yako, watu ambao watakuwa na ufahamu wako, watu ambao wametubu dhambi zao na kumaanisha na kwa kufuata Mungu, hata siku utakapokuja niweze kutoa hesabu yao nzuri. Sema amina.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Jamani, nasema pande hii yote tupige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Okay, soma tusikie.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12.
Nasema nini?
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena atakubarikia uzao wa tumbo lako
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano lake, ndiyo, ndiyo, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena atakubarikia. Anasema mpaka uzao wa tumbo lako ataubariki, uzao wa nchi yako,
na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako, kondoo na kondoo, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa.
Ndiyo, ndiyo, haleluya, ndiyo, Ndiyo,
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
ndiyo,
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliye tasa kati yenu, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote.
Yaani Mungu akikufanikisha hawezi kukupa gari na nyumba nzuri alafu kisukari kinakuja time hiyo hiyo, pressure inakuja time hiyo. Yaani huyu si Mungu.
Ndio.
Mungu hawezi kuwa na mke ukasema ni Mungu alikupa na anakutesa. Huyo uliokota huko hujaongea na Mungu.
Ndio.
Huwezi kuwa na mume anakulima, anakutesa, anakufanyia vituko, alafu nasema Mungu ulinipa mke. Mungu hawezi. Anakupa kitu ambacho kimekamilika, kitu ambacho hata kukitokea pressure unaishinda.
Ndio.
Sema amina.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize mtu wa Mungu. Anaambia Waisraeli, mkisikia sauti yangu mtabarikiwa kuliko mataifa yote. Nchi yako itakuwa imebarikiwa, kazi ya mikono yako itabarikiwa. Anamwambia nitaondoa ugonjwa katikati yako, wala utasa hautakuwepo kwenu, kwa sababu mmeisikia sauti na kuitii. Leo watu wengi hawana haja na Mungu, hawana haja na kanisa. Wakiona tunahubiri wanaona tunaigiza, wanaona tuna mchezo. Mungu aliniambia kitu moja, wewe usijali watakusikiza ama watakusikiza, sema tu ukweli. Sema tu ukweli.
Amen.
Ninapozungumza neno la Mungu limebeba mauti na limebeba uzima. Uchaguzi ni wako. Sema amina.
Amen.
Ili mradi umesikia, hata kama ulikataa kusikiliza kule ulikokataa, leo umesikia. Ili neno limebeba hukumu na limebeba uzima. Anasema ndipo utakapofanikiwa na kustawi. Unataka kufanikiwa? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, ukisoma kitabu cha Luka ile sura 5, anaitwa Petro, Simoni Petro. Alikuwa kwenye ziwa la Genesareti akitafuta samaki na hakupata. Na Biblia inasema kwamba Yesu katika tembea tembea yake akaenda kwenye hiyo ziwa. Na alipoenda pale akaomba kuingia kwenye chombo cha Simoni. Ninachompendea Mungu wetu ni kwamba haendi kwa mtu ambaye anajiona ametosheka. Anaenda kwa yule mtu ambaye amechoka, amekata tamaa, ili amwambie kwamba inawezekana tena. Hata kama ulikatishwa tamaa, naweza nikakufanyia kitu kingine. Petro akamwomba Petro aingie kwenye chombo, akamwambia sawa, unaweza ukaingia. Akamwambia peleka mbele kidogo, akapeleka. Akafundisha neno akiwa kwenye chombo. Baada ya Yesu kufundisha, akamwambia sasa chukua nyavu zako peleka kilindini. Pale pale alipokuwa anakosa samaki, pale pale alikuwa hafanyi apate chochote. Akamwambia Yesu, nimezunguka usiku kucha sijapata samaki, lakini kwa sababu ya neno lako nazipeleka nyavu. Alipopeleka nyavu, samaki zilijaa. Kwa sababu gani? Neno. Neno ni nguvu, neno ni power, neno ni mamlaka, neno ni utawala, neno ni ufalme. Unapolipata neno la Mungu ndani yako, limebeba mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Unaweza ukafanikiwa everywhere you go, popote wapo. Ndoa yako itafanikiwa, watoto uliozaa watafanikiwa, kizazi chako kitafanikiwa, biashara yako itafanikiwa. Wachawi hawawezi wakakuloga, hawana nguvu juu yako, maana wewe una Mungu ndani yako. Sema amina.
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ukishampata Kristo ndiye kila kitu. Mimi huwezi kuja na uchawi wako hapa eti wewe ni Freemason, sijui Illuminati, unaniambia nini? Nitakulima ngumi ya kiroho, utakimbia mpaka utaona moto. Ndio maana nasema hata hapa tunapohubiri saa hii, kama kuna mchawi ameshateseka sana na lazima aondoke, aamue kuishi ampate Yesu, ama aamue kukataa Yesu akufe. Kukufa ni lazima. Huwezi ukaishi na watu wateseke kwa ajili yako. Hilo nalo utakubali kabisa. Kama wewe ni mchawi na unatesa maisha ya watu, unafunga ndoa za watu, unafunga vijana, watoto wadogo waharibike, unaharibu ndoa za, unaharibu wa vijana wasioe ama wasiolewe, umerusha mapepo ya ulevi kwa familia za watu, hawezi kuendelea kuishi. Mungu amekupa neema ya kukubali Yesu, umpokee akusamehe. Lakini ukikataa kufa, unakufa tu ukiwa umekauka. Hata utashika ugonjwa, watamka asubuhi ukute haupo, umeondoka, na kile ulichochuma chote kitapotea. Kwa sababu neno la Mungu linakuwa limebeba hukumu. Neno la Mungu ni moto, ni nyundo inaopiga gonga gonga na kusaga kila kitu. Neno la Mungu si alizungumzii tu kwa maneno tu, lakini anapolizungumza hapa linatuma, kuna nguvu inatembea. Kuna mtu analisikia anapona, kuna mtu anakataa maonyo anaanza kuhukumiwa maana amesikia. Yesu akaambia Wayahudi siku moja, hamkuwa na udhuru wakati huo mwingine kwa sababu hamkuwa mmesikia, lakini sasa mmesikia, hukumu ya Mungu imeanza. Maana Mungu asingekuhukumu kama hujasikia, anakuhukumu wakati umesikia. Kwa hivyo nataka nikwambie Yesu anakupenda na anakuhitaji na anataka ufanikiwe. Mungu wetu anatupenda sana. Ndio maana akasacrifice mwanae ili sisi tukimwamini tupone, tusamehewe. Tukijifunza kuhusu Mungu tutatembea tukiwa washindi na mashujaa wa ajabu. Sema amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni wewe tu kufanya maamuzi, kusema Baba, najua sasa nimetenda dhambi za kutosha, sijakuamini, siendagi hata kanisani, na hata kama naenda kanisani nafanyaga mchezo. Leo nimesikia neno lako Bwana Yesu, nimeamua kutokezea sasa, nimekuja kwako Bwana Yesu, nataka nikupokee leo. Simple, unasamehewa ili mradi imetoka moyoni. Ataanza maisha mapya na wewe. Hautakuwa yule ulikuwa unajulikana. Lazima Mungu akufanye tofauti, watu wakikuangalia waone Mungu ndani yako. Sema amina.
Amen.
Ni Mungu mwenye upendo. Unaweza kusema mahali ulipo. Najua hizi taa zikiwa hapo huwa zinanifungia sionagi. Sijui kwa nini amwashagi. Zinanifungia sioni watu. Bwana Yesu asifiwe. So useme amen. Kesho mkizipanga mtakuwa mnazipanga zinaangalia huko. Juu zikiwa hivi mimi sioni watu kule mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tusogee hapa niweze kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuongoze maombi haya. Na vile nitakavyokuwa nikiomba, hata kama uko kwenye nyumba yako na umesikia hii sauti. Wale wazee wako pale kwa pikipiki, wale wako upande ile nyingine kule, popote ulipo, umbali ulioko hauzui Mungu kutenda kwenye maisha yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako popote ulipo na atakusaidia. Sema amen.
Amen.
Nataka uinue tu mikono yako mahali popote ulipo. Niweze kuomba sasa. Inua tu mikono yako. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, nikijua mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, nakuja kwako. Jua mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi na makosa yangu.
Samehe dhambi na makosa yangu.
Ninakupokea leo, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Pokea leo. Ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unisafishe kwa damu yako.
Nisafishe kwa damu yako.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Fute jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Ninaamini kwa moyo wangu na nakiri kwa kinywa changu nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Naamini kwa moyo wangu. Nakiri kwa kinywa changu nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Sema amina.
Amen.
Kama umesali usali popote ulipo, amini wewe umezaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu. Unachohitaji sasa ni kulelewa. Nilikwambia jana programu zetu hapa kanisani hapa ni kuanzia saa 3 mpaka saa 7 tukielekea saa 8, unless ikifika saa 8 kama kuna deliverance. Kwa hivyo tunakukaribisha, ungana pamoja nasi ufunzwe neno ili upate kuona ukuu wa Mungu. Kama kuna shida, tafuta mtu mwenye shida mlete. Mjaribu Mungu uone. Labda hujui tu. Tumembeba Mungu ambaye anatenda miujiza. Njoo, utaombewa au utafunguliwa kabisa na utaanza kutembea na Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia kesho tuna ibada hizo. Sisi tutakuwa tunakuambia tu ukweli, wewe usikie ukweli, utembee na ukweli na utapona. Lakini sasa hata kama uko na shida, bado Mungu anaweza kufungua. Inua tu mikono yako juu nikuombee. Chochote ambacho unaamini kwa Mungu atakifanya. Ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale kazini, just believe. Imani yako ndio mtaji wako. Yesu alimwambia yule kipofu Bartimayo, unataka nifanye nini?
Akamwambia nataka kuona. Akamwambia basi ona, imani yako imekuponya. Imani tu ndio nguzo ya kufanya chochote utakacho kwenye maisha yako, na hakuna cha kumshinda Mungu. Hata kama kuna ugonjwa wa pressure, kuna ugonjwa wa kansa, kuna ugonjwa wa kisukari, ndoa yako imekushinda, upati kazi, kuna maisha ambayo yamekupeleka vibaya, just believe. Yesu alikuja kwa ajili hiyo, maana hataki waone mateso ndani yako. Inua tu mikono yako niweze kuomba. Pale popote mlipo, hata wale kwenye pikipiki, inueni tu mikono yenu niweze kumwomba Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa siku nzuri ambayo umeifanya. Ninaikabidhi mkononi mwako Yesu Kristo. Asante kwa neno ambalo Baba watoto wako wamelisikia, kama vile umelituma litaenda kuzalia matunda, maana umesema neno lako litakurudia bure. Sasa Bwana Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, yote ambayo amefungwa na kifungo cha magonjwa aachiliwe sahihi, na achilia uponyaji ndani ya mwili wake katika jina la Yesu. Yote ambayo ndoa yake imeharibiwa, Bwana itangaza sasa ikarejeshwe tena katika jina la Yesu. Yule ambaye anateseka kwa shida, hapati kazi, Mungu fungua milango yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yule anatazamia Mungu kupata hata visa, Mungu avipokee ili ajue ya kwamba yeye ni Mungu katika jina la Yesu. Baba, watajuaje wewe ni Mungu usipotenda? Sasa natamka ya kwamba wapokee muujiza zao katika jina la Yesu. Hata yule asiamini na kuna shida napitia, na inaamini badala yake, ili akipona akuamini wewe katika jina la Yesu. Wale ambao wameshikwa na maroho ya ulevi wafunguliwe, walioshikwa na maroho ya umalaya wafunguliwe katika jina la Yesu. Wale wote Baba ambao ndoa zao zimeharibiwa zikapone kwa jina la Yesu. Wale ambao ndoa zao zimeibiwa ziregeshwe katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho inayoharibu maisha ya familia za watu kwa jina la Yesu. Wale ambao wamepita kwa mauchawi na kwa uganga, natamka wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila roho isiyotokana na wewe Mungu ninaivunja kwa damu ya Yesu. Wale wamejengewa madhabahu za kifamilia zinazowatesa, madhabahu za ulevi, za uganga, za uchawi, madhabahu za umaskini, madhabahu za divorce, madhabahu za utasa, natamka wafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu katende maajabu, waione uzuri wako, waone kibali chako, waone neema machoni pao katika jina la Yesu. Sante Yesu. Wale ambao ni wanaume wameacha watoto wake zao na wakaenda kwa mipango ya kando, ninawaita waliko warejee kwenye ndoa zao katika jina la Yesu. Ninawafarakanisha na makahaba walioshikilia nafsi zao katika jina la Yesu. Mungu, natuma roho ya vita, natuma roho ya vita kule waliko na wafarakanisha, warejeshe kwenye ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Natamka mji huu umebarikiwa, natakasa anga, ardhi, hata hewa. Hakuna uganga wala uchawi, hakuna devil worshiper walio na nguvu katika mji huu. Maroho yote yanayotesa vijana na kuwarudi kupeleka kwenye bangi na kwenye ulevi na kwenye ushoga na lesbian, wakamatwe hizo maroho, ziwaachilie kwa damu ya Yesu Kristo, wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana unatenda kwa damu ya Yesu. Ile ndoa ambayo imepitia maumivu makali, ile ndoa ambayo imekusudiwa kuatanishwa, haitatanishwa tena. Nimesema irejeshe kwa damu ya Yesu. Katika hizi nyumba Bwana unaijua sirini, tembea kwa nyumba zao, ingia hata sitting room zao, ingia hata bedroom zao. Baba, tenda maajabu, thibitisha uwezo wako, maana unatenda kwa jina la Yesu. Mji huo hautakaliwa na mapepo, hautakaliwa na waganga, hautakaliwa na devil worshiper, hautakaliwa na Freemason wala Illuminati. Kila kati zote zichanganikiwe na ziharibikiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana unatenda. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unatenda mambo makubwa ya ajabu yanayopita ufahamu na akili za mwanadamu. Tenda ili ujulikane ya kwamba ni Mungu, ijulikane ya kwamba ni Adonai, ijulikane ya kwamba there is no God like you in the name of Jesus. Wajue hata waganga na wachawi walishindwa, wewe ndio unayeweza kwa jina la Yesu. Kuna wengine wamepita kwa waganga wakabebeshwa mizigo, wakabebeshwa uchawi, wakabebeshwa mateso ndani yao. Baba, ninawafungua kwa jina la Yesu. Mahali hapa hakutakuwa na biashara za kichawi, bali watakatifu wako ndio watakainuka kwa jina la Yesu. Waokoe wasiokujua, wale ambao wamesikia hili neno likanene nao, wakilala sema nao, wakiamka sema nao, wakitembea sema nao. Yesu kawakomboe walioteseka kwa mabaa, kwa ulevi, Yesu kwa umalaya, wafunguliwe, wakujue ya kwamba wewe ni Mungu. Nakubariki mfalme, nakutukuza Bwana. Nimelibariki hili anga, watawala wote wa giza, wafalme wote wa giza, wakuu wa giza, majeshi yote ya mapepo mabaya yote ninayakemea, hayana mamlaka katika hili anga tena. Kuanzia leo nafunika hili anga lote kwa damu ya Yesu Kristo. Wachawi wanaopita kwenye anga usiku ili kuharibu ndoa za watu, ili kuleta magonjwa, ili kuleta umaskini, ili kuharibu masomo ya watoto, hayo mapepo yote kwa jina la Yesu yatoweke katika mji huu. Huu mji nautangaza ni mji uliobarikiwa kwa jina la Yesu.
Atakayefanya biashara mahali hapa afanikiwe, aone neema, aone kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, nimefungua mji huu na nimeubariki. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nataka kuona mafundisho yetu, nenda kwa YouTube, andika Mtume Philbert Lekule, Mtume Philbert Lekule, Lekule, Mtume Philbert Lekule kwa Facebook, kwa YouTube utaona mafunzo yetu pale. Jifunze mambo mengi pale na utafanikiwa. Kesho tunakukaribisha kanisani. Kuja hapa kanisani, tuko na mchungaji yuko hapa, atawaelekeza na utaona mambo makubwa ambayo Mungu anamtumia sana. Huyu ni kijana wangu, nimemzaa mwenyewe, alikuwa kwa nyumba ya uchawi, Mungu akamtoa kwenye uchawi. Yeye ndiye alikuwa anapokea zile kuku za nyanya yake wakati anaganga watu, lakini leo unaona anapokea watu ambao wanakuja kwa Yesu. Sema amina. Na akikutana na pepo lazima ikimbie. Unaonaga sasa ile unafurumisha mapepo. Si unakumbuka kule kwa uganga? Sasa wakati bibi yako anaganga watu alikuwa anawekea hiyo mapepo. Sasa leo Mungu amekutumia kuyatoa. Mungu akubariki sana. Sema amina. Kwa hivyo karibu sana, tutakutana kesho hapa mapema kabisa. Nadhani saa 8:30 tutakuwa hapa kabisa, tumechanganya kila kitu. Tutakuja kanisa nzima kule Kayole, tutakuja hapa na watu wengine wengi. Tutakuja tumtukuze Bwana na neno tutakuwa tumelibeba. Leteni wengine wengi. Kama kuna mgonjwa, kuna mtu amepagawa, mleteni. Mungu ana uwezo kumfungua. Beba tu imani, ndio mtaji wako. Mungu awabariki. Napomwacha mtumishi awafungulie kwa maombi. God bless you so much. Amen.
Amen. Pigia mtumishi wa Mungu baba yetu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia nazidi kuwakaribisha kesho. Kama uko mji huu popote ulipo tu, tutaanza ibada zetu kuanzia saa 2. Tutaanza kuingia kwenye maombi. Kwa hivyo karibu sana. Saa 2 tutakuwa tumeanza maombi na maabudu. Karibu katika nyumba ya Bwana. Alafu saa 8 tukutane tena katika uwanja huu. Mtume atakuwa mahali hapa akiombea watu na kuwafungua. Kwa hiyo njooni nyote na utabarikiwa. Naomba sasa inue mkono wako tuamini pamoja tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ameachilia siku ya leo. Bwana Yesu, ni asante kwa ukuu wako na fadhili zako Bwana. Baba yetu tunasema ni asante kwa matendo mema ambayo umetenda. Umetumia baba yetu mtumishi wako Bwana kwa kufikisha ujumbe ambao uliyempa Baba. Tunasema ni asante Yesu, inuliwe zaidi ya yote Bwana, zidi kumpaka mafuta, zidi kumtumia zaidi Bwana, zidi kumuinua viwango hadi viwango vingine. Baba ni asante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku ya tatu, na tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umemwandaa pia kwa ajili ya kesho ili kutamatisha Bwana. Baba nasema ni asante kwa kila mmoja aliyetusikiliza Baba, kwa kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, kila mmoja Bwana aliyetupa nafasi ili Bwana akapate kusikia ujumbe wako Bwana. Baba ukaubariki na ukamuinue yoyote Bwana ambaye aliyependa tuwe mahali hapa Bwana Yesu, mkumbuke na familia yake na maisha yake Bwana, ukazidi kuyabadilisha Mfalme. Bwana ni asante kwa mji huu Bwana, tunakushukuru kwa waimbaji wote na kwa watendakazi wote Bwana. Mungu zidi kuonekana mahali hapa hata kesho Bwana, ukatenda mema na ukazidi kuinuliwa. Asante kwa ibada za kesho, yote atakayeingia katika nyumba hii Bwana ukamfanya na ukamfungue, na popote atakapotoka akifika mahali hapa Bwana Yesu ukatende mema juu ya maisha yake. Yesu ni asante, napopungukana kila moja kuelekea nyumbani kwako ukamtangulie. Ulinzi wako Bwana uwe pamoja na watu wako na ukazidi kuwatetea na kuwatunza. Wacheza vibodi, wacheza vyombo, waunganishaji wa vyombo, zidi kuwabariki na kuwainua, kwa kuwa Mungu wetu unaweza. Hata waimbaji wote Bwana walinde na ukawatunze kwa damu yako Yesu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Basi Mungu wa amani wabariki na watendee mema. Tukutane kesho mapema. Watu wa Kayole tufike huku saa 8 tuwe tumeanza, at least tuanze mapema kesho.